Karibu sana katika sehemu ya 14. Simulizi inakwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Katika sehemu ya 13 tulishia pale ambapo kijana Ray anapata taarifa kwamba mama yake amepata ajali wakati akiwa njiani anaelekea kule Babati kwa ajili ya kwenda kumwona Nasma. Ray alishtuka sana mara baada ya kusikia mama yake amepata ajali ya pikipiki. Kuna jambo ambalo tulihitaji kujua kwamba Ray ataamua kwenda kwa mama yake au ataamua kwenda kwa Nasma. Na je, iliwezekana kwamba makafara aliyoitoa Ray ndio iliyosababisha ajali ya mama yake? Majibu tutayapata hapa hapa ndani ya sehemu ya 14, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi bomba kweli kweli inayokwenda kwa jina la Shanga the Birthday. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Agen Bells, ni yule yule mtunzi wa simulizi kali inayokwenda kwa jina la Kibaka Mtaalamu. Kama bado hujapata bahati ya kuweza kuisikiliza simulizi hiyo, basi hakikisha kwamba unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix au kupitia application bomba inayokwenda kwa jina la SmixApp. Je, unataka kujua simulizi mpya itakayofuata ni ipi? Hakikisha kwamba una SmixApp ndani ya simu yako, lakini pia umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, basi mambo ya mapya yote mazuri utayapata huko. Lakini pia usisite kutucheki kupitia nambari ya WhatsApp 0677 062 012. Tutakujuza mengi huko kuhusiana na vigongo vikali vitakavyokuwa vinakuja kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende, hii ni sehemu ya 14. Ray alikata simu akabaki amechanganyikiwa. Kwenye gari alibaki amedua mpaka alifungua vifungo vya shati lake ili apate hewa zaidi. Hata hivyo alianza kujuta. Isiwe ni mimi jamani, aliwaza kichwani mwake, akajua labda huko alipotoka ndo chanzo cha mama yake kupata ajali kubwa kama ile. Ray alitikisa kichwa. Hapana, haiwezi kuwa mimi, alisema kichwani mwake akijitia moyo tu. Safari iliendelea tena. Alipofika Mwanga hakuunganisha, aliamua kushuka, maana mama ni mama tu, hata kama amekukosea vikali mno. Mkari Raymond alitembea na begi mgongoni, akasimama eneo fulani hivi, alikunywa maji mdogo mdogo, mara simu ikaita. Ray alitoa mfukoni kuitazama, alikuwa ni kaka Henry anapiga. Ndo hilo linaniambia, alisema kwa sauti ndogo, halafu akaipokea. Kaka, alisema. Uko wapi mdogo wangu? Aliuliza. Niko Mwanga stendi hapa. Okay, fanya una habari? Za ajali ya mama ninazo kaka. Oh, tafadhali, wewe ndo unategemewa. Mimi niko nimetingwa na kazi nyingi sana huku. Sitaweza kuja Kilimanjaro leo. Okay, sawa bro, lakini, alisema na kukohoa kidogo. Ile issue vipi? Mdogo wangu, nenda kwa mama kwanza, lakini pia hongera sana, amejifungua, alisema Henry. Amejifungua? Wapi? Aliuliza kwa mchangamfu kweli kweli. Ah, Ray, una bahati sana yani. Unapataje watoto mimi sina hata mmoja? I say, alisema. Bro bwana, hebu niambie kwanza huyo demu akili yake vipi? Sijui kama itabadilika au la. Kwa kweli yuko sawa kabisa kwa sasa. Na tumepiga story fresh tu na ananikumbuka kabisa. Okay, alafu vipi vitoto vinanifanania? Alafu ni vya kike au vya kiume? Aliuliza. Jinsia tofauti, dume na jike. Aka kike kana kufanania sio mchezo yani. Bro, ngoja kwanza nikamcheki Maza. Next time nitakuja moja kwa moja huko. Please usikubali kumwachia demu. Usikubali kumwachia demu na sepa naye damu moja kwa moja yani mazima. Poa. Ray alikata simu alafu akajigonga kifuani kwa furaha huku akitazama juu na kutabasamu. Hata hivyo ile furaha yake ikakatika pale alipokumbuka mama yake yuko hoi. Alitafuta pikipiki na kukwea huyo barabara ya kuelekea Usangi. Upande wa pili, Angela pamoja na Henry walikuwa katika mlango wa nyumba ya Henry. Sasa ulitaka kukataa kuja jamani, unaniogopa? Aliuliza. Hamna jamani, tungekaa tu nje kwani ndani huko sitaenda kufanya nini? Aliuliza binti. Sorry, nataka tuende wote huko ndani maana hapa majirani wanafiki yani, usiogope sawa eh? Alisema Henry na kufungua mlango na wote wakaingia ndani. Hata hivyo alipofika tu ndani hivi binti aliketi kitandani moja kwa moja. Henry alimfuata. Hamna kuandaana, ni purukushani tu. Hapo sihitaji maswali kuhusu kilichoendelea. Hata hivyo wakati wanafanya yote hayo kule hospitalini waliingia wanaume wawili, mmoja akiwa ni Bashania na mwingine akiwa ni askari lakini alivalia kiraia. Dokta, umesema yuko hapa? Aliuliza Bashania. Yuko hapa, anaendelea vizuri na amejifungua watoto mapacha, daktari alijibu.
Kumbe alikuwa ameshatoa taarifa kuhusiana na mtoto wa kike baada ya kupata matangazo mtandaoni kwamba anatafutwa. Asante, tunaweza kuondoka naye leo? Aliuliza. Inabidi, lakini naomba usiende mbali sana kwa sababu bado hajapona kabisa. Shukrani, tuonyeshe alipo, yule askari alisema. Daktari aliinuka na kuwapeleka wadi ya wazazi kule binti alipokuwa. Hata hivyo, walipofika binti alikuwa amejilaza, lakini hakusinzia. Alifungua macho na kutazama kushangaa, baba mdogo wake yuko mara pale. Aliinuka na kumtazama. Baba mdogo, alimuita kwa hisia na kuinuka kaketi. Nasma, Bashania alisema huku machozi yakimtiririka. Hakuamini kwamba anamuona binti kwa mara nyingine tena baada ya kumtafuta kwa muda mrefu sana. Bashania alimsogelea akamkumbatia kidogo kwa furaha kali kweli kweli. Da, alisema Shania na kufuta machozi. Tumekutafuta kumbe uko mbali hivi? Aliuliza. Tumetumia pesa nyingi sana. Kwa nini uliamua kukimbia? Nasma alibaki akimshangaa. Ba mdogo, hata huku sijui kwamba nilifika vipi yani. Yaani hata mwenyewe nashangaa hapa. Ina maana hauna kumbukumbu yoyote? Aliuliza. Ndio ba mdogo. Haya, inuka twende nyumbani. Najua kwamba unaumwa, lakini tukikuacha hapa haupo kwenye usalama, sawa eh? Aliuliza. Hata mimi natamani niondoke. Nimemisi sana mama. Safi sana. Ngoja kwanza nimwandalie vidonge, alisema daktari. Ving'ora vilisikika vikiashiria kwamba kuna mtu yuko hoi anatakiwa apeleke hospitali kubwa zaidi. Hata hivyo, mama Eria ambaye ni mama yake na Ray alikuwa hoi kwenye gari la ambulance. Gari ilikuwa ikipiga moto vibaya sana kuelekea Moshi KCMC kwa ajili ya matibabu katika hospitali ya mkoa hiyo. Walitembea haraka haraka iwezekanavyo. Mama alifikishwa hospitalini baada ya muda mfupi tu. Raymond alikuwa naye, pia Anita alikuwa eneo lile kwa ajili ya msaada. Watoto wake Elia pamoja na James bado walikuwa msibani kule Ugweno pamoja na baba yao pia. Wasiwasi ulitanda, wakahisi kwamba kifo kitaingia katika familia moja kwa mfululizo hivyo. Da, Ray alijikuta anatokwa na machozi huku akilaumu nafsi. Usihuzunike sana Raymond, ni moja ya matukio ya maisha. Relax, hata kufa yu mama yako. Anita alimtia moyo. Najiona mkosaji sana dada, alisema Raymond. Hauhusiki kwa sababu kama ungehusika basi angelikuwa ni kichaa kama alivyokuwa Nasma. Kidogo hayo maneno yalikuwa yenye wafadhali kwa Ray. Kichwani aliwaza afanyeje, maana alimpenda mama. Sema ndo hivyo, mama alizingua kweli kweli. Ray aliinuka na kutoka nje, alafu akaketi kwenye viti vya mapokezi. Alikumbuka jinsi alivyoweza kuwapeleka ng'ombe kule msituni, kisha akatoa simu mfukoni na kujaribu kumtext Zefania Mgonja kwa ajili ya kufahamu zaidi. Mshauri, mama yuko hoi sana. Unaweza kunisaidia kapona? Alimtumia ujumbe. Saa 12 jioni. Ikiwa kigiza ndo kinaingia, Angel alitoka ndani kwa Henry akiwa mwepesi kabisa. Alikuwa anatakiwa aende moja kwa moja hadi hospitali. Ilibidi aoge vizuri ili akaunganishe. Ilikuwa amechoka viuno sio mchezo. Vivyo hivyo Andy alikuwa anatembea naye na wote walikuwa wanaelekea kule hospitalini. Andy yeye alitakiwa akamuone mgonjwa wake kule hospitalini. Alifika moja kwa moja akaingia getini na alikutana na daktari mkuu, maana alikuwa ameingia mwingine kwa ajili ya usiku. Hello Dr. Kwema, alisalimia. Hivi Henry, una matatizo gani eh? Aliuliza. Yaani mimi nakupigia simu upokee kabisa. Ndio una maana gani sasa? Alifoka nia yake amchanganye. Samahani dokta, nilikuwa bize kidogo. Basi ubize wako umeleta hasara. Hii ni kwa sababu wamekuja polisi wengine kutoka Singida na wamemchukua mgonjwa wako, alisema kwa ufasaha. What? Nini? Aliuliza mtaalamu kwa mshangao kweli kweli. Ndio hivyo, wamesema kwamba wameagizwa na jamhuri. Da, kuna sasa maskari waliingilia vipi maya ya watu wengine eh? Aliuliza Henry. Hawajui kwamba kuna kituo au? Sifahamu, ungepokea simu yangu ungewauliza, ila mimi sikuwa na mamlaka, alisema dokta na kumpita akasepa huku akitabasamu. Mfukoni alikuwa na pesa alizopewa na Baba Shania baada ya kutoa taarifa. Henry alipagawa kweli kweli. Muda huo kila mtu alikuwa akimtembelea Nasma kwa ajili ya kumsalimia kule nyumbani. Wengi walikuwa wakitaka kujua anaendeleaje baada ya kuugua kwa muda mrefu sana. Alipewa dawa za kienyeji ili zimtibu kwa haraka zaidi. Wani alikuwa amesimama Bashania, mkono ameuegesha kwenye ukuta wa matofali.
yale ya udongo, na hata hivyo alikuwa peke yake. Alipaza sauti, "Shemeji!" Mama Na alitoka jikoni akasimama kuangalia kushoto na kulia, halafu akamfuata kule nyuma ya nyumba yao. Akasimama na kumtazama huku machozi yakimtiririka. Baba Shania alimtazama kwa jicho lenye jumbe fulani hivi. Mama Na alimsogelea shemeji yake na kumkumbatia kwa nguvu sana. "Asante shemeji, umenisaidia kwa mengi sana. Sina cha kushukuru zaidi ya kitu kimoja tu." Baba Shania naye alimzungushia mkono, wakawa wamekumbatiana kwa nguvu. Embu tuishie hapo kuhusu hilo bwana. Madaktari kule KCMC walisema kwamba hawatamtaka mtu yoyote hospitalini pale akae na mgonjwa, hivyo mgonjwa atakaa peke yake. Hata hivyo Ray na Anita waliondoka. Anita alielekea Arusha na Ray alielekea Mwanga. Njiani kwenye gari Ray aliwaza, nimetumia pesa nyingi sana leo. Alitoa simu mfukoni na ndipo alipoamua kuandika mkeka mwingine kwenye Mbet huku akielekea kwao. Usiku akiwa amelala aliwaza sana na alitafakari, hakujua namna ya kufanya. Alijihisi kwamba yeye ndo mkosaji mara pale. Akiwa anatafuta usingizi alipata wazo zuri lililomtia moyo. Alisikia nafsi moja ikimsukuma na kumwambia, hili nalo ni tatizo kama tatizo lile ambalo wewe ulikuwa nalo. Nafikiri unaweza ukaenda Ndiva Ngundu kisha utaomba babu zako wakusaidie kumwachia mama yako, kama ndo waliohusika na swala hilo. Alisikia kitu kikimpa majibu hayo. Hata hivyo alikumbuka maneno ya mshauri Zedi Mgonja. Mizimu hii huwa inasikia haraka sana pale unapoiomba na kutoa sadaka papo hapo. Sadaka sio lazima iwe ng'ombe kiasi hiki. Alikumbuka hayo maneno yalimtia moyo sana. Mara simu iliita, akashtuka na kutazama upande ilipo, alikuta ni Joshua ndo alikuwa anampigia. Mzee vipi? Alisema baada ya kupokea simu. Fresh, mbona hujageuka tena? Aliuliza Joshua. Ah, nimekumbana na mengi sana aisee. Nasma amejifungua, mama akapata ajali, amevunjika uti wa mgongo. Ah, pole sana na hongera pia mzee. Kwani Nasma yuko wapi? Ah, yupo karibu tu kwa kwenu Manyara. Sasa nafikiri kesho kutwa nitamfuata. Alisema hivyo kwa sababu bado hakuwa na taarifa kwamba binti huyo hayupo tena Kateshi. Da, kwa hiyo we ni baba sasa? Jamani, baba wawili tena, kidume na kijike. Wow, nzuri sana hiyo mani. Ufanye uwai basi huku. Haina noma, nitakujulisheni aisee. Poa poa. Raymond alikata simu na kuendelea kutafakari. Kesho yake asubuhi na mapema bila kupoteza muda, Raymond aliamua kutii ushauri wa mizimu. Alisafiri mpaka kule ziwani, hakumpa taarifa mtu yeyote, na alipofika alisimama kutazama lile ziwa la maji mekundu, halafu akaanza kulia. Mkononi alishika kamba aliyokuwa amefunga ng'ombe mmoja. Mkono wa pili alishika iliyokuwa imefunga kondoo dume mwenye afya kuu kweli kweli. Haikujulikana hawa wanyama aliwanunua wapi, alijua yeye na nafsi yake. Wazee na mababu zangu, mimi ni kitukuu na mjukuu wenu, nimerudi tena, alisema kwa hisia, alafu akatulia kulitazama ziwa, lakini maji hayakutikisika. Alipiga magoti na kuomba tena. Naombeni mnisikilize leo, nimekuja tena, aliongea. Bado maji hayakucheza. Ray aliinuka akamfunga yule ng'ombe vizuri kwenye mti, halafu akamvuta kondoo na kumrusha majini. Puu! Ray alitazama ziwa akaona maji yameanza kucheza, akajua tayari. Alifumba macho kwa furaha na ndipo sauti ikasikika huku kondoo akizama. Unataka nini mwana wa Mfinanga? Mizimu ilimuuliza. Wazee, nimekuja na sadaka yangu hapa ya ng'ombe mmoja tu kulingana na uwezo wangu, na ninaombi hapa, alisema na kupiga magoti. Tunakusikiliza. Sauti nzito zilizochanganyikana zilisikika ndani ya maji yale mekundu. Jana nilikuja na tatizo la mke wangu wa matarajio baada ya kuweza kuwa kichaa, na nashukuru kwamba nimepata majibu mazuri ambayo yanaaminika kabisa. Na hata hivyo wazee wangu ninashukuru sana, Raymond alisema na kuzama mkononi mfukoni akatoa pesa za sarafu zote alizokuwa nazo akawarushia huko ziwani. Aha, una akili sana kijana mdogo. Maji yalicheza zaidi na kelele ilisikika huku mizimu ikipigania sarafu zile. Ray akafurahi kweli kweli. Wazee wangu, mama yangu kipenzi Bi Sifa Magembe amepata ajali. Ajali hii inanipa wasiwasi mkubwa kwani nilihisi kwamba mimi ndio chanzo. Babu zangu wa Kipale, nimekuja kuomba msamaha kwa ajili ya mama yangu. Labda aliwauzi ninyi, lakini mimi natamani kwamba aendelee kuwa mzima kabisa. Hata hivyo wazee wangu, ninatoa sadaka yangu hapa hapa na naomba kwamba mumsaidie mama yangu apone. Akiwa kule hospitali aweze kuwa mzima kabisa, alisema, na maji yalitulia kimya.
Ray akasogea na kumfungulia yule ng'ombe. Huwezi amini kwa jinsi mizimu ilivyokuwa na nguvu. Ng'ombe baada ya kufunguliwa alianza kutembea kuelekea ziwani peke yake. Halafu alifika alijidondoka huku akipiga kelele bo bo, akazama ndani. Baada ya dakika moja maji yalitulia, halafu Ray alishuhudia akijitenga na mekundu yalikaa kushoto na kulia, huku kushoto yakiacha maji ya kawaida kama tunayotumia sisi kila siku. Kwenye maji ya kawaida ilitokea picha ya bi mkubwa Mama Ray. Alionekana yuko kwenye maumivu makubwa, tena alikuwa anapiga kelele za maumivu makali kule kwenye maji. Maona bwana. Oh, hai, ui, ah, alisema mama kwa maumivu kweli kweli. Baadaye maji yalijifunga na kuwa meupe, alafu picha ikajifunika kwa chini. Palitulia kwa muda fulani hivi, halafu sauti ikatoka. Unaweza kwenda sasa. Yalikuwa ni maji yale yakisema. Ray alishukuru akaondoka huku akiwa na imani sana na maji yale. Alitokea kuyaamini sana yale maji. Wakati Ray alipofika tuseme mtandao hivi, zilimiminika SMS kwenye simu yake, akazifungua, aliona yenye nguvu iliyokuwa ikitoka kwa Henry. Mapolisi wa Singida walikuja jana kumchukua Nasma, wamempeleka kwa huko Singida, alisema Henry kwenye SMS. Hata hivyo Ray alishtuka kiasi kwamba aliamua kumpigia kabisa, lakini bahati mbaya mtaalamu alikuwa hapatikani kabisa. Raymond hakukata tamaa, aliona sasa ampigie Anita, labda anaweza akawa na taarifa kwamba mama anaendeleaje. Mama yuko poa. Baada ya ndai kwamba asubuhi hii wamekuta mifupa ya uti wa mgongo yote imeanza kuunga na inaunga kwa kasi ya ajabu sana, hawajawahi kuona kabisa kabla yani. Yes, Ray aliongea kwa furaha akatabasamu na kutafakari. Kumbe mizimu ina mawezo hivyo, aliwaza kwa furaha sana mtaalamu yule. Ndio, vipi kuhusiana na Nasma? Aliuliza Anita. Ametoroshwa na askari, kaenda kwao. Sijui kwamba nitapataje mawasiliano huko kwao. Nitakutumia namba ya mtu wa huko, alisema binti. Unayo? Ah, nitashukuru sana dada. Okay, usijali. Singida. Hodi. Sauti ya Mariana ilisikika nje ya nyumba kwa mama na mchana huo mama Nasma hakuwepo, alikuwa ameenda sokoni. Karibu. Nasma aliitikia akiwa ndani ya nyumba. Kwema? Aliuliza Mary. Kwema bila shaka. Da Mariana, hebu pita mpaka ndani, mama hayupo, alisema binti Nasma. Mariana aliingia ndani ya nyumba ile kisha akamkuta Nasma ameketi kitandani ananyonyesha. Pembeni kulikuwa na bakuli lilokuwa limejaa uji tele. Alisubiri upoe ili aweze kunywa. Mariana alikuwa amebeba vitu kadhalika akaviweka chini halafu akasogea. Mdogo wangu Nasma, alisema kwa keti na kuvuta pumzi ndefu sana. Ops, dada, mimi niko poa. Siamini Nasma, nilisikia habari za kusikitisha sana kuhusu wewe, alisema binti huyo. Naumia sana kila nikiambiwa habari hizo za kushangaza kiasi hicho. Hakika najisikia vibaya kila watu wanaponiambia kwamba eti nilikuwa nimepagawa. Pole sana. Halafu kuna kilichoniuma zaidi ni pale aliponipigia simu mwanamke fulani hivi eti kanaulizia taarifa zako. Wa wapi? Kutoka huko Upaleni. Aliguna. Ndio, nilimtukana sana kwa sababu nahisi kwamba ndo alikuchezea mchezo mchafu. Si unajua tena? Alifoka. Kweli, lakini dada mimi pia nilikosea. Nilimwiba wao watoto hawa. Ulimwibia nini? 700,000. Jesus, pesa nyingi hivyo? Ya, na hazijanisaidia chochote yani. Oho, nishapata jibu. Ndo walokuloga kisa hiyo pesa. Wakiwa wanaongea pale pale, mara simu Mariana iliita, akaitazama mkononi namba mpya na ndipo akapokea na kuanza kuongea. Haro, alisema kwa hisia. Haro, habari yako? Safi, nani? Naitwa Raymond Samani, naongea na Mary? Aliuliza, kumbe alikuwa ndiye anapiga. Ndiyo, mimi ni Mariana. Nasma aliwalaza watoto alafu akavuta bakuli la uji akatia mdomoni na kuvuta mara moja. Sasa wewe ni Raymond wa wapi? Mbona sijakujua? Binti aliuliza. Nasma kusikia jina Raymond alishtuka kiasi kwamba alipaliwa na uji hadi akaanza kukohoa. Aliweka bakuli pembeni alafu akaanza kusikiliza. Mimi nilikuwa nimemuoa Nasma, yule binti ambaye nilimleta nyumbani kwa ajili ya kazi. Sasa sina mawasiliano naye, na ndio maana nikatafuta namba ya mtu wa karibu ili niwasiliane naye. Tafadhali sana. Mariana aliguna na kumgeukia Nasma. So unataka kuongea na Nasma? Aliuliza. Ndiyo, naomba unisaidie eti, alisema mtaalamu. Nasma moyo ulikuwa unamdunda, Alitetemeka, hakujua jambo la kufanya. Aliangalia kwa uoga akajiuliza huyo mkaka anataka nini tena. Mariana alinyoosha simu na kumkabidhi Nasma. Mwili mzima wa Nasma uligeuka barafu. Alipokea akiwa anatetemeka mpaka midomo. Halo. Alipata kigugumizi cha ghafla. Da. Ray kule alipokuwa alishindwa hadi kuzungumza. Alijikuta kama haamini ile sauti anayoisikia. Shika nani Ray? Binti naye alikosa cha kuongea, akabaki anashangaa tu kwamba huyo jamaa ni malaika au vipi, mbona amemtafuta baada ya kupata watoto? We mwanamke, kwa nini upendi kabisa hata kunisikia mimi? Yaani muda wote ule umeshindwa kunitafuta, una maana gani lakini? Aliuliza Kigomba. Naogopa, hata hivyo Lei, wewe hukuwahi kunitafuta. Hii ilinidhihirishia kwamba ulifurahi sana nilipokuwa nimeondoka. Eti nitakutafuta vipi? Sina mawasiliano na mtu yoyote yule wa kwenu. Aliguna binti. Sawa, lakini pia Ray, wewe sio mwanaume wa kuigwa kabisa yani. Najua kaka yako ndo amekupa taarifa kwamba nimejifungua, ndio maana ukanitafuta. Kipindi cha nyuma chote hukuwahi kunitafuta. Ka, una maana gani wewe? Haya, mimi watoto wangu sio wako kabisa, maana hata hukunijali wewe. Nasma, tafadhali useme hivyo. Nina uhitaji mkubwa sana na wewe. Na right, kama ungejua pale hospitalini mimi ndo nimelipia ili utoke, hata usingeamini. Yaani kilichoniuma zaidi ni kwamba umeondoka Kateshi na nilikuwa nataka nikuchukue tuende da. Da, sitaki tena. Nilinyanyasika. Ukitaka kuishi na mimi lazima uhakikishe kwamba umenichukua kwetu na waseme ukabidhi, na sio kusema kwamba twende tu da. Niende kama nani kwanza? Haya. Hongera, nasikia umepata vitoto vyako viwili eh. Ulikuwa unadhani sitapata? Sijamaanisha hivyo, nimepiga simu kujua unaendeleaje. Niko poa, si inatosha sasa? Haitoshi. Natuma pesa matumizi sasa hivi jamani. Suni nitakuja kukuchukua na kuahidi Nasma, sawa eh? Nasma hapo alikuwa mpole, maana pesa ndo mwanaume pekee anayeweza kudumu na kila demu. Haya, binti alijibu. Okay, mpe simu hiyo Maria. Nasma alitoa simu sikioni na kumkabidhi Mariana. Mariana aliongea vizuri kisha akatoka nje kwa akiongea naye kwa muda mrefu kidogo. Kuna maelezo alikuwa akimpatia. KCMC, Mama Ray alikuwa amejilaza kitandani, nesi alikuwa akimhudumia. Unajisikiaje mama? Aliuliza nesi. Najisikia vizuri. Hapa natamani niondoke niende zangu tu nyumbani. Mgongo haumi? Mama alijitikisa kidogo, mizimu ilikuwa imeshapiga kazi yake. Mgongo safi kabisa. Ila majirani wanauma kila nikigusa huko nilikochubuka. Usijali, hicho kidogo tu. Hata hivyo mama, una mwili mzuri sana. Juzi tu umevunjika uti wa mgongo, lakini sasa hivi unasema kwamba unajisikia vizuri na kujinua unaweza. Hakika sijawahi kuona kabla ise. Nesi alisema. Mwanangu, haya ni majibu ya Mungu tu ninayemtumikia na kumtegemea. Hongera sana. Nesi alimhudumia pale alafu akaondoka zake, hakuwa na habari na mtu. Ikiwa wiki imepita, Mama Ray alikuwa anarudishwa nyumbani na Ray hakutaka kwenda na mama yake, maana mama yake alikuwa na afya njema isiyoelezeka. Onyo, mwandishi hajatoa ushauri kwamba utegemee mizimu katika kuwaponya wagonjwa wenu au matatizo au kuwakomoa wenzenu. Tuendelee. Aiza kesho yake asubuhi na mapema saa 12, Ray alipanda basi lilokuwa anaelekea Dodoma. Kichwani mwake alikuwa anataka ashuke Singida kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba anamchukua binti ili waondoke waende kazini. Alikumbuka taarifa aliyoipata siku mbili zilizopita kwamba kule kazini hatakiwi tena kwa sababu ya kutokurudi kwa wakati. Kwa kifupi, alikuwa ameshaachishwa kazi. Akiwa kwenye gari, ujumbe ulitimba kwenye simu yake. Akatoa mfukoni kutazama simu, ujumbe ulikuwa ni wa Karimu. Nimeshapata frame kwa mwezi 180,000. Na pia nimepata dogo wa kusaidia, anataka mshahara wa shilingi 100,000 tu. Okay, so nitoe shilingi ngapi? Aliuliza mtaalamu. Anza na milioni 4 au 5 hivi ndio utapata faida. Mzigo utanisaidia kufuata kabla sijarudi? Pamoja, alijibu Karimu, kwani alikuwa mtu mwenye msaada sana kwa Ray katika kipindi chote cha maisha yake. Hawa ndio marafiki wa kweli bwana. Jioni nitatuma hiyo pesa mwana, alisema Ray.
Asubuhi saa 4 Mama Na alishangaa kabisa kwamba Mariana kawai nyumbani anaandaa mazingira sana. Zaidi ni kwamba Mariana alikuwa kilimalima kule nyumbani, mara anafyeka mara kuweka nyanja vizuri. Kumbe ni hivi, Ray alimpa taarifa Mariana kwamba atakuja kumwona Nasma siku hiyo, lakini alimpa onyo asimwambie mtu yeyote. Mdogo wangu Maria, umekuwa ukinisaidia sana yani. Nashukuru, unajua siwezi kufanya kazi zote hizi, majukumu ni mazito sana eh, alisema mama huyo. Usijali mama, alisema Mariana huku akiendelea kuchakarika. Siku hiyo Mariana alipika mwenyewe, alimsaidia mama kila kitu, alafu chakula alizidisha, wao hawakujua. Saa 8 mchana simu ya Mary iliita na kuongea kwa mkato mbele ya Nasma pamoja na mama yake. Naondoka mimi, alisema binti, ila nitarudi baadaye kidogo, nataka nifike mjini, alisema Mary. Jamani, asante sana Mary, Mungu akubariki na upate mume atakaye kupenda na kuheshimu milele. La mama, asante sana. Mary alivaa nguo zake nzuri nzuri akajipuliza spray, halafu akaondoka na pikipiki mpaka Singida mjini. Alipofika alichukua simu na kumpigia Ray. Halo, uko wapi? Aliuliza. Niko karibia na sehemu ya magari yanapotokea hapa. Okay, dakika moja nakuja hapo, alisema binti. Okay. Baada ya dakika chache tu Ray alikuwa na binti wakielekea benki ya CRDB. Mtaalamu alitaka akatume pesa ya biashara kwa Karim ili kabla hajafika da pesa ziendelee kufanya kazi. Lazima nikomae mpaka kieleweke, aliwaza Ray. Aliwaza Ray halafu akatabasamu. Mimi ni baba, natamani kuona watoto wangu sana yani, alitafakari. Hey, mbona unacheka mwenyewe? Mariana alimuuliza kwa mshangao kweli kweli. Okay, kuna kitu nimekumbuka hapa. Okay, benki pale, mimi nakusubiri hapa. Okay. Ray alifika benki, cha kwanza alitoa pesa kwenye akaunti yake alafu akatuma kwa akaunti ya Karim, na baada ya hapo waliongozana na binti mpaka duka la vyakula. Alinunua mchele, mafuta, sabuni, majani, sukari na vitu vingine vingi. Walikodisha taksi halafu wakasepa kuelekea kijijini. Mama Nasma alikuwa nje akimwogesha mtoto wake mdogo, halafu alishangaa taksi nyeupe imetua kwake kisha akasimama. Alishuka na kuinuka, maana ni miaka 3 alikuwa hajaona gari pale nyumbani kwake. Alishuka dereva na kusalimia. Habari saizi sister, alimtakia heri mama Na. Salama, aliitikia na kuacha mdomo wazi. Ghafla alishuhudia mlango ukifunguliwa na upande wa kushoto alishuka Maria. Mama alishangaa kweli. Hey bo, kumbe ni wewe? Alifoka halafu akashuhudia pia upande wa kulia ameshuka mwanaume wa shoka. Alikuwa ni bwana Raymond Mfinanga. Mama alibaki akishangaa haelewi kinachoendelea. Ndo hapa eh? Aliuliza Ray. Ya, yule ni mama yake, alisema binti. Ray alimtazama mama kisha akatembea mpaka pale alipokuwa, akamsalimia kwa kumshika mkono. Shikamoo mama. Marhaba, mama Na alisema huku akimshangaa yule mtu. Hata hivyo Maria alisogea, alafu dereva taxi alifungua buti na kuanza kutoa vitu vingi ambavyo Ray alikuwa amenunua kwa ajili ya mama na watoto zake. Karibu jamani, alisema mama. Mariana aliingia chap akatoa viti ndani na kumpatia Ray, yeye na mwenyewe akaketi. Maria, mama na aliita. Abe, nani huyo? Aliuliza na wote wakatabasamu. Mariana alimtazama Ray. Kwa majina naitwa Raymond Mfinanga, nimetokea Kilimanjaro. Mama aliguna tu kidogo. Bila shaka mimi ndo nilikuwa naishi na mtoto wako jijini Dar es Salaam. Mama alishtuka sana. Ndo wewe? Alisema huku akimnyoshea kidole. Ya, na nimekuja hapa kumuona Nasma, alisema. Nasma akiwa kule ndani alisikia kila kitu. Alitoka ndani kama ana akili nzuri, maana alikuwa ameshapona kabisa. Alifika hadi mlangoni akamtazama, mara Ray huyu hapa. Je, itakuwaje? Mama atakubali kirahisi rahisi mara baada ya mwanae kuteseka kiasi kile, na huku ikiwa wote wanaamini kwamba matatizo yalitokea huko? Basi majibu yatakuwa ndani ya sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Kumbuka mtunzi ni Agen Bellis, mtunzi wa simulizi ya Kibaka Mtaalamu. Na kama hujaipata basi hakikisha unaipata sasa hivi, ni simulizi moja bomba kweli kweli. Na kumbuka kwamba sehemu ya 15 itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, na mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine mpya kali. Je, unataka kujua ni ipi? Usicheze mbali na SmixApp, kwa sababu siku ya Jumatatu simulizi mpya itaanza ndani ya SmixApp. Lakini pia hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix ili kuweza kujulisha mambo mengi zaidi kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 15 na ya mwisho kabisa ya simulizi Shanga za Birthday.